Mheshimiwa, na miaka 3 mimi nimefilisiwa, hawataki kunilipa hela, kila nikiombea zaidi ya miaka 3, na mimi nina madeni, nimeshtakiwa mahakamani, nataka kufungwa, lakini kati mwenyewe hela zangu zipo serikalini. Kila nikienda huku mpaka kwa mkurugenzi nilifika. Naidai Kandete Primary School 1,600,000, ambao hata mheshimiwa diwani hapo hilo analitambua. Naidai Busokelo Boys milioni 6, lakini kila nikienda kudai hizo hela napunguzwa, napewa milioni 1 ambayo hainisaidii mwenyewe, na mkopo benki na mikopo ya watu binafsi. Hii kero nyingine ni ya binafsi, lakini nadhani unaweza kunisaidia. Niliandika barua shuleni Mwakaleli, kuna mwalimu mhasibu wa shule ya Mwakaleli amenidhulumu milioni 19 ambao nilimkopea. Nikaandika barua kwenye kamati ya shule. Sasa hivi na miezi 6 sijaitwa wala hawajaituita, lakini kwa mtendaji tuliitwa kama kupatanishwa.
Iko ya namna mbili. Moja amemkopesha rafiki yake ambaye ni mwalimu. Sasa afisa elimu sekondari yuko hapa, basi naomba uje utujibu afisa elimu sekondari. Karibu sana.
Huyu ni mzabuni. Mimi ninamshukuru binafsi, tunamshukuru kwa sababu ni kweli alitoa huduma katika shule zetu mbili. Shule ya wavulana Busokelo alitoa huduma ya mchanga na kokoto kiasi cha shilingi milioni 6. Lakini mpaka sasa tumekuwa tukiendelea kulipa. Tumekwisha lipa shilingi milioni 2, na leo ninapoondoka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ofisini nimesaini cheki nyingine ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya kupunguza deni hili. Kwa hiyo baada ya ile cheki itakuwa imebaki milioni 2 ambayo nina uhakika tutaimaliza. Kwa hiyo milioni 4 tayari zitakuwa zimekwisha lipwa. 2 zimeshalipwa, lakini 2 nimesaini cheki kwa ajili ya kupunguza deni hili. Nimesaini leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Umesaini cheki tayari milioni 2.
Cheki ndio. Ndio.
Umekiri kwamba kweli anatudai na umeendelea kumlipa kidogo kidogo.
Ya, ndio, na tunamshukuru. Ndio.
Sawa, shukrani. Kwanza hilo la kukiri tu kwanza ni jambo la kheri, si ndivyo jamani wananchi? Ndio. Maana ngua mwingine angesema si hatudaiwi bwana, lakini amekiri kwamba kweli anatudai.
Kero nyingine ilikuwa kwa mwalimu wangu wa shule ya sekondari Mwakaleli. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa walikuwa wanafanya biashara kwa pamoja. Walikuwa wanafanya biashara kwa pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hili ninalipokea kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili niweze kulifuatilia kwa karibu. Kwa sababu anachoniambia mwalimu wangu ni kwamba si kwamba wamekopeshana, isipokuwa walikuwa wanafanya biashara kwa pamoja, na mara kadhaa amemuita wakae mezani ili waweze kuona ni kitu gani katika zile biashara zao wanadaiana, lakini si kwamba alimkopesha ili aweze kununua gari.
Haki ya mtu ni haki ya mtu tu, haiwezi kupotea. Waite afisa yule kijana huyu na huyo mwalimu ofisini kwako Jumatatu. Ili tujue, na mtu mmoja kutoka ofisi ya DSO awepo ili kuthibitisha hilo jambo kama ni sahihi au sio sahihi. Na lazima tuone kwenye benki statement, maana wakati mwingine watu wetu hao wana mambo mengi sana. Inawezekana kabisa kuna jambo lizungumzwa, wanatakiwa wapeane milioni 19 na nipe milioni 19 mimi tutakatana 1 2 3, kumbe baadaye anamgeuka. Unajua watu wana mambo mengi, na kama mtumishi umefanya jambo kama hilo, maanake tutakushughulikia kwa kweli, kama ni umetenda haki au hujatenda haki, kwa sababu lazima tuongee haki ya mtu haiwezi kupotea. Na ndio maana nimeelekeza afisa elimu wetu wa wilaya pamoja na hawa vijana wawili, mwalimu Faustine sijui na huyu kijana wetu Lusajo, si Lusajo eh? Lusajo, Faustine, afisa elimu, mkutano. Na wala msiwe bias, lazima msikilize kwa umakini mkubwa sana. Lakini atakuwepo kijana mmoja kutoka kwa DSO, lakini pia kutakuwa na polisi mmoja akishuhudia, kwa sababu hapo tunataka tu pakamilike, yani zoezi liishe. Sisi tumeelewana eh? Juma ngapi? Aisee, nenda Jumatatu ofisini kwake.